Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa sana ambayo kwa sasa inazidi kutrendi kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Stori hizi zimekuwa zikizungumziwa kila itapo leo kuhusiana na watu hao wawili, Zari pamoja na Diamond. Na siku ya leo utafahamu stori hii ambayo imekuwa ikizungumziwa kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na kurudiana kwa Zari pamoja na mzee mzima Diamond, huku tukiwa tunaona baadhi ya picha mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti Zari the Boss Lady kunako status kule kwenye Insta story amekuwa akiposti kuhusiana na mahusiano yake mengine ambayo anayo. So siku leo utafahamu kuhusiana na hilo, lakini pia utafahamu na kile ambacho Diamond aliweza kukiposti siku kadhaa zilizopita, ikionekana kwamba ana mtu mwingine tayari akiwa kwenye ile gari yake ambayo alinunua, gari ya kifahari, huku akiwa na mrembo wa kizungu akiwa anaimba ngoma yake mpya ambayo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi. Bwana Diamond amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa katika game. Pamoja na kwamba alienda kuifuata tunzo ya BET kule Marekani na hakufanikiwa kuipata, lakini hakuweza kukata tamaa katika suala lake la muziki. Tumeshuhudia akiwa na watu wengi kule Marekani ambao ni maproducer, lakini pia watu wengi marafiki zake ambao ni wasanii kule Marekani. Tumeshuhudia kwamba Diamond anaiandaa albamu yake hiyo ambayo inakuja mwaka 2021 huku akiwa ameshirikisha wasanii mbalimbali duniani. Na kule Marekani tumeshuhudia akiwa na baadhi ya wasanii wakubwa sana katika taifa lile la Marekani. Lakini pia tukizungumzia katika swala la mahusiano ya mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, kila siku tunazungumza na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa kikifahamu kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady walisharudiana muda mrefu, na ni kitu ambacho kila mmoja anakifahamu, lakini pia ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa kikizungumzia. So siku leo utafahamu kiundani zaidi kuhusiana na wawili hawa, Zari pamoja na Diamond. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel, kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ili mtu wa kwanza kabisa kupata story na kila kitu ambacho kina trend kunako mitandao ya kijamii kupitia hapa Zedee Media. So cha kufanya, gusa maandishi mekundu hapo chini, lakini pia turn on notification ili mtu wa kwanza kupata story zote kupitia hapa Zedee Media. Bwana, baada ya Diamond kuweza kuikosa ile tuzo ya BET ambapo alikuwa anashindanishwa na wasanii wakubwa barani Afrika wakina Wizkid, lakini pia wakina Burna Boy, ambao Burna Boy ndiye ambaye alifanikiwa kuibuka mshindi katika tunzo hiyo ya BET. Lakini tunafahamu kwamba Burna Boy alishinda katika tunzo ya Grammy, hivyo angeshinda hata BET kwa sababu Grammy ni kubwa kuliko BET. Kwa hivyo Burna Boy ndiye ambaye alifanikiwa kupata tunzo hiyo ya BET. Na Diamond baada ya kuweza kushinda tunzo hiyo ya BET aliweza kuposti kwenye IG yake akashukuru Watanzania wale wengi ambao waliweza kumpa support iliyo kubwa, ijapokuwa kuna wachache ambao walikuwa hawana support nzuri kwa mzee mzima Diamond. Lakini pia kwa wale ambao walimpa support kubwa aliweza kuwashukuru na kusema kwamba nyie ndio Watanzania wa kweli ambao wameweza kunipa support mimi, na kesho na kesho kutwa ikitokea mtu mwingine ana wania tuzo, basi mumpe support kama jinsi ambavyo mmenipa mimi hapa. Kwa hivyo kitu ambacho alikisema Diamond ni kitu ambacho ametumia busara kubwa sana, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya watu wakiwa wanazungumza kunako mitandao ya kijamii, wakina Mwijaku, lakini pia wakina H Baba wakiwa wanasema kwamba asingeishinda tunzo hii ya BET. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu, Mwijaku ni moja kati ya watu ambao waliweza kuanzisha kampeni kwamba Diamond apingwe katika tunzo hizi za BET, na alikosa tunzo hiyo ya BET, lakini haimaanishi kwamba mwaka mwingine ataikosa tunzo hiyo ya BET. Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao waliweza kumpa support Diamond katika swala la kuwania tunzo hii ya BET, ambapo pia alimuombea Diamond aliweza kushinda tunzo hii ya BET ya mwaka 2021, ijapokuwa kuweza kufanikiwa kuipata tunzo hii ya BET. Zari the Boss Lady kwenye peji yake ya Instagram aliweza kuposti kwenye Insta story picha ya Diamond huku akiandika maneno ambayo ni ya kumwombea Diamond, akisema kwamba Mungu akubariki, akupe bahati njema katika tunzo hii ya BET. Lakini mwisho siku hakufanikiwa kuipata tunzo hii ya BET. Kwa hivyo Zari the Boss Lady pia aliweza kumpa pole baba watoto wake kuhusiana na hili ambalo limetokea kwamba amekosa tunzo hii ya BET ya mwaka 2021. Diamond amekuwa ni msanii ambaye hakati tamaa katika game, na hilo Zari the Boss Lady amekuwa akimsupport na kusema kwamba huyu ndiye ambaye anafaa, kwa sababu amekuwa hakati tamaa katika maisha yake. Kila siku amekuwa akifanya kile ambacho anakipenda, lakini pia hakati tamaa kuona kwamba watu wengine wanamzungumzia vibaya. Baada ya Diamond kuweza kuikosa tuzo hii ya BET, wengi walitegemea kwamba labda angekasirika sana kwa wale ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya, lakini badala yake aliweza kuwapa moyo na kusema kwamba Mwaka mwingine utashinda. Lakini pia akasema kwamba mwaka mwingine akitokea msanii mwingine, either ni Diamond huyo huyo au ikitokea ni Harmonize au Alikiba au Rayvanny au mwingine yule, basi wamsapoti kama jinsi ambavyo walimsapoti huyu Simba Diamond. Lakini wengi walienda mbali zaidi kuhusiana na Diamond kukosa tuzo za BET, wakasema kwamba ni kwa sababu labda alimkataa mzee Abdul kama sio babake na hakumkubali kama baba mlezi. Tunafahamu kwamba mzee Abdul alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafahamika kwamba ni wazazi wa Diamond, na hilo lilikuwa linafahamika kwa kila mtu. Hata mtoto mdogo ukimuuliza baba yake na Diamond nani, kama ashai kumuona kwenye picha au hata jina, atakutajia Abdul, mzee Abdul Juma. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anafahamu hilo, na baada ya wao wawili Diamond mmoja na mama yake kuweza kudhibitisha kwamba sio baba mzazi wa Diamond, basi kila mmoja alizungumza la kwake na kusema kwamba hawa watu watapata laana kwa sababu wamekuwa wanazungumza uongo, wamemkataa mzee ambaye alimlea Diamond. Wengi wakisema kwamba kama alikuwa sio babake mzazi, basi Diamond angemsaidia kama baba mlezi tu, ili mwisho wa siku maisha yaendelee na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja aliweza kutoa maoni yake kunako mitandao ya kijamii, hasa baada ya Diamond kuweza kuikosa tunzo hii ya BET. Wengi walizungumza na kusema kwamba ni kwa sababu labda alimkataa mzee wake, mzee Abdul. Bwana, kila mmoja bwana amekuwa akizungumza la kwake, na kila mmoja ana uwezo kutoa maoni yake kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao iko huru bwana, kila mmoja anaweza kuzungumza kile ambacho anahitaji kuzungumza, ijapokuwa asimtukane mtu tu, lakini anaweza kutoa maoni kuhusiana na jambo lolote lile ambalo analiona kunako mitandao ya kijamii. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu, familia mzee mzima Diamond ni maarufu sana. Kwa hivyo kila siku lazima kila mmoja aweze kuzungumzia chochote kuhusiana na familia hii, kwa sababu kila siku pia kuna mambo mengi sana ambayo familia hii inayafanya. Kwa hivyo hii inafanya kila siku iweze kuzungumziwa. Kwa hivyo swala la Diamond kuweza kuikosa tunzo ya BET, wengi walizungumza na kusema kwamba ni kwa sababu labda hakuweza kumsaidia mzee Abdul kama babake mlezi. Kama aliweza kukataa sio babake mzazi, basi angepa msaada kama babake mlezi. Tunafahamu kwamba mzee Abdul aliwahi funguka kwamba yeye kwa sasa hana kazi yoyote, badala yake yuko mtaani tu anauza uza viatu na vitu kama hizo, lakini sio kazi ambayo inampa kipato. Na pia ukizingatia kwamba anaumwa mguu, ameugua mguu, kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akitolea maoni kunako mitandao ya kijamii. Lakini Diamond kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba hana maneno mengi sana. Yeye amekuwa akimwombea mzee Abdul na kusema kwamba kama kweli alikuwa ni babake mzazi, kwa sababu mama ndiye ambaye anafahamu, na kila mtu amekuwa akizungumzia swala hilo akisema kwamba kama mama yake aliweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba sio babake mzazi, basi nani wa kupinga? Labda wangethibitisha na DNA, huenda labda kila mmoja angeupata ukweli, lakini huenda hawakuweza kufanya hivyo kwa sababu waliona labda haina umuhimu sana kuweza kufanya hivyo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumzia swala hili kunako mitandao ya kijamii, wakihusisha na swala la Diamond kuweza kuikosa tuzo ya BET. Bila shaka kwa upande wako una maoni kuhusiana na hili ambalo limekuwa likiendelea kunako mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Tunafahamu kwamba kwa sasa mambo ni mazuri, wamerudiana kama jinsi ambavyo wengi walikuwa wanatamani. Kwa hivyo kitu ambacho kimekuwa kisubiriwa kwa muda mrefu ni ile swala ambalo wao wamekuwa wakilizungumza kwamba wana mahusiano, lakini pia watafika mbali zaidi na wanaweza wakafunga hata na ndoa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi. Stori zote utazipata kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini, na pindi utakapo subscribe kuna alama ya kengele ambayo itajitokeza, utaigusa mara moja, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, yani utapata uhakika kupata story kali kupitia hapa Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.